A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji katika chaneli hii, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo twende tukaitazame jina Ash-Shakur. Ni jinsi gani jina hili Ash-Shakuru lilivyokuwa kubwa, zito, lina mantiki nzuri kabisa na lina uwezo mkubwa kabisa wa aina yake katika kutatua majambo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu, jina hili Ash-Shakur kwanza kabisa tukilitazama ni jina ambalo ni miongoni mwa majina 99. Limo moja kati ya majina 99 mbele ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jina hili Ash-Shakur ni jina lenye uzito wa 526. Tukianza neno shin tunapata ni 300, tunakuja neno kaf tunapata 20, tunakuja neno wau tunapata 6, tunakuja neno ra tunapata 200. Kwa hiyo hizi herufi zote tunapata uzito wake ni 526. Katika hii 526 maana yake halisi inatajwa kwa mujibu wa Qur'an, ambapo Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 35 aya nambari 30, Allah anasema innahu ghafurun shakur, ikiwa na maana kwamba kwa hakika yeye ndiyo mwenye maghfira na ni mwingi wa kutoa malipo, tena malipo yaliokuwa kamili kabisa kwa mwenye kumtii na kumtendea wema kwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kumuongeza. Yani Allah anamlipa mwenye kumtii na mwenye kutenda wema, basi Mwenyezi Mungu humlipa kwa nyongeza. Yaani kama Mungu alikusudia kukupa 10, basi anaweza akakupa 20 kwa kukuongezea ongezea kwa kule kufanya utiifu mbele ya Allah na kuwa na shukurani na ukatenda wema wa kweli kutoka nafsini mwako. Hili jambo Mwenyezi Mungu hukufanyia kheri na Mungu hukuongezea kile ambacho alichokuwa amekusudia kukupa. Hii ndio raha na kheri ya kuweza kulitumia jina hili Ash-Shakur. Lakini kabla ya kuendelea na mfumo wetu huu, naomba niseme kitu kimoja, ni kwamba naomba nikuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe, alama ya kulike, alama ya kucomment. Nenda ka comment, ka like, ka share na kadha wa kadha. Nenda kafanya hayo katika chaneli hii. Lakini pia nitoe wito, tangazo la kitabu kwa yule mtu ambaye hakupata kitabu bado, mtu ambaye hajapata kitabu, walillahi alhamdu, na kuomba faliyatafaddal mashkuran wa mahjura, fanya jitihada. Tunavyo vitabu ambavyo vitabu hivi vinakuletea majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vitabu ambavyo tumeelezea ubora wa majina ya Allah, uzito wake pamoja na faida yake ya majina, lakini tumechagua majina 30 tu, hatujaweka yote 99 kwa sababu kuna yapo majina yamejirudia rudia. Inawezekana faida moja imebebwa na majina matatu mpaka manne. Kwa tunachagua lile jina zito lenye nguvu kubwa, tunakwenda kulipachika katika kile kitabu, ambalo jina hilo ukilitaja litakusaidia. Jina hilo ukilitaja litakusaidia katika kupata sulhu ya kuweza kufanikiwa katika mambo yako. Mfano, Labda unataka utajiri, Allah akupe utajiri wa halali, lakini hujui ufanye kitu gani ili Mwenyezi Mungu aweze kukupa huo utajiri uliokuwa mzuri usiokuwa na mashaka. Utajiri ufanye nini? Basi unakuta katika kile kitabu tumekuelekeza, ili upate utajiri, basi nenda kasome jina linaloitwa Aziz. Utasoma mara ngapi? Labda utasoma mara idadi kadhaa, lakini kabla ya kusoma ufanye kitu gani? Uswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, soma ya Aziz mara idadi fulani. Baada ya kusoma ya Aziz mara idadi fulani, basi hapo ndipo utafanya kitu fulani, utamswalia Mtume mara idadi fulani. Ukishamaliza kumswalia Mtume, basi hapo utafanya hivi na vile. Ukishamaliza hapo, subiria majibu kutoka kwa Allah. Allah hawezi kukutupa, Allah hawezi kukudhalilisha, Allah hawezi kukuacha endapo umemlilia kweli na una shida kweli na unataka kweli na una shida yako, Mungu atakupa, hawezi kukuacha. Hiyo ndio mifumo ambayo tumekuwa tukiitumia na tumekuandikia katika kitabu chetu. Mfano, kuna jina Ar-Rahmani, ukilisoma mara ngapi litakusaidia? Haya, tuna jina Ar-Rahim, soma mara idadi yake, mara ngapi litakusaidia? Tunalo jina linasema Al-Maliku, ili Al-Maliku linaisaidia kitu gani? Tunalo jina linasema Al-Qudusu, ukilisoma Al-Qudusu litakusaidia kwa kitu gani? Tunalo jina linasema Assalam, jina hili Assalamu litakusaidia nini? Tunalo jina Al-Mu'min, tunalo jina Al-Muhaimin, tunalo jina Al-Aziz kwa ajili ya utajiri, tunalo jina majina mengi: Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabidh, mpaka mwisho wa majina yote haya. Sasa walillahi alhamdu, ndugu zangu, tunayafanya haya, tumetengeneza kitabu hichi maalumu kwa majina haya ili kikupe kila jina na utendaji wake. Walillahi alasmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi tumuombe kupitia majina hayo. Kwa hiyo haya majina hayajaja bure bure tu ya Mwenyezi Mungu 99, bali yamekuja kwa ajili ya kutatua shida zetu, majanga yetu, matatizo yetu, dhiki zetu. Lakini watu kwa kutokujua majina haya wakayaacha, wakayapotezea, kwa sababu ni kajina tu kafupi. Kama hivi leo tunakwenda kufundisha jina Ashakur, basi mtu anaona kajina haka tu kweli katanisaidia mimi nikinge mali zangu, nilinde mali zangu, niongeze riziki zangu, nifanye hivi na vile. Mtu anadharau. Lakini walillahi alhamdu, wasiokuwa na dharau ndugu zetu, hasa ukienda kwa jamaa zetu wa Arabu huko wanatumia sana majina haya na Mwenyezi Mungu anawafungulia sana maisha yao na mali zao. Ndio maana wanakuwa sio watu wa dhiki dhiki, sio watu wa kupewa pewa, wao ni watu wa maisha mazuri mashallah, kwa sababu wanajirudisha kwa Allah na wanajikurubisha kwa Allah na wanafanya kumwomba Allah na kwa kutumia majina maalum. Sasa kwa bahati mbaya hakuna kitabu sasa hivi, mimi ninakaa na watu wa vitabu wengi, watunzi wa vitabu, hakuna kitabu kilichoandika utaratibu huu, majina pamoja na uzito wake pamoja na namna ya kuyatumia kwake. Hakuna kitabu hicho. Walillahi alhamdu, ndio kwa mara ya kwanza kitabu cha kwanza tumekitengeneza kwa njia ya PDF. Kitabu hichi utakuja utatoa gharama yako kiasi cha shilingi 11,000 tu. Ukipenda mwenyewe utatoa 15, 20, 30. Hii yote tunafanya hivyo kwa sababu ya kutafuta gharama za ujenzi wa studio. Kwa hiyo mwenyewe utapenda kutoa kile ambacho unachokipenda kukiongezea, lakini gharama yetu ni shilingi 11,000. Utaituma katika nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44, na kisha baada ya kuituma utachukua ile screenshot alafu utanitumia kwenye WhatsApp yangu, ustadhi, kwa mujibu wa WhatsApp wa namba hiyo hiyo nimeshakutumia pesa hii hapo. Alafu sasa na mimi nitakutumia kile kitabu kwa njia ya PDF, sio kwa basi wala kwa ndege, kwa PDF kwenye simu yako. Utaipata hicho kitabu katika WhatsApp kwa njia ya PDF. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa kwa tangazo hili. Kwa hiyo kwa yoyote anayetaka kitabu asione tabu kuwasiliana nasi. Insha Allah tutampatia kitabu akasome, ili mradi apate na yeye kufanya jitihada na juhudi kubwa za kuweza kujifunza ilmu hii na kuweza kuitumia na kuweza kupata msaada. Sasa moja kwa moja turudi katika majina yetu au jina letu la Ash-Shakur. Jina letu hili la Ash-Shakur tumesema uzito wake ni 526. Limetajwa katika Qur'ani katika sura ya 35 aya nambari 30, kama sikosei itakuwa ni surati Nur, ambako Mungu anasema innahu ghafurun shakur. Kwa maelezo hayo tayari tumekwisha kuelezea. Kwa kifupi ni kwamba maana yake kwa undani na kwa uzito, maana yake ni mwenye kuwafikisha waja wake kwa kuwatosheleza kwa zile shukrani zao. Yaani wewe ambaye utakayekuwa unazidi kumshukuru Allah na kumpenda na kushukuru kwa zile neema ambazo Mungu anakupa, na ukatoa kwa shukrani zako Mungu alichokupa, basi Mwenyezi Mungu atazidi kukuongezea daraja na Mwenyezi Mungu atazidi kukuongezea zaidi na zaidi katika zile mali zako. Kwa hiyo shukrani ni moja pia ya kutoa sadaka. Tafuta sehemu ambapo panajengwa misikiti, tafuta sehemu ambapo panajengwa madrasa za Qur'ani, tafuta sehemu ambako pana watoto mayatima, tafuta sehemu ambapo panahitajika michango kwa ajili ya kuendeleza kheri. Basi fanya haya yote, basi Allah atakutia taufiki. Na nataka nikwambie siri kubwa ya kuweza kutafuta shukurani mbele ya Allah, mbele ya Mola wako ni kuchinja. Mtafute mtu, mwambie nataka unichinjie, nigawe nyama hizi kwa watu maskini, mayatima, mafukara, wajane. Chinja, gawa. Wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Kama una uwezo wa ngamia, chinja ngamia. Una uwezo wa ng'ombe, chinja ng'ombe, hata wawili watatu au mmoja. Au una uwezo wa mbuzi, chinja mbuzi. Wallahi hakuna siri kubwa kama kuchinja. Nabii Allahi Ibrahim alichinja kondoo, alibadilishiwa badala ya nadhiri yake, akaamua kuletewa kondoo na akamchinja kondoo kwa nadhiri maalum, ili mradi Mwenyezi Mungu amtakase mambo yake. Na leo yoyote ambaye anaona maisha yake yanakwenda vibaya na kuwa magumu, yanakuwa sio mazuri, basi nakupa ibada ya kuchinja. Waarabu wengi sana, hasa ukienda Uturuki, aidha katika nchi tofauti tofauti, wanachinja. Lakini kwa bahati mbaya wengi wao katika nchi zilizoendelea hawawezi kuchinja katika miji yao, kwa sababu akichinja pale utampa nani? Kila mtu ana ukimpa sema umpelekee mtu nyama, mtu atakwambia umenionaje mimi mpaka unipe hichi kichinjo? Yaani umeniona mimi sina kitu. Kwa wenzetu wanajiweza, hata mtu akiletewa kitu na mtu anaona ni kama vile hakihitaji au anahisi kama analogwa vile. Ndio maana wengi wanatutumia sisi wa Afrika kulingana na udhaifu wa hali zetu, hali zetu ni duni, basi wanachinja huko walipo, alafu wanatuletea sisi huku Afrika tunakuja kutumia. Kwa hiyo yani sio kwamba wanachinja huko, wanatuma wengine gharama. Bana shekhe, naomba mimi binafsi nimeshachinja vichinjo vya watu wengi, wala sio mtu mmoja. Na mtu anakutumia pesa anakuambia nunua ng'ombe, chinja, gawa nyama kwa watu mafukara, na chinja, nafanya hivyo. Nishatumiwa pesa za kuchinja mimi ng'ombe watatu na nikatekeleza, alhamdulillah. Nishatumiwa pesa za kuchinja ng'ombe mmoja mara kibao, sio hii ng'ombe mmoja mmoja ndio sana. Lakini vichinjo vya mbuzi pia nimekwisha tumiwa sana. Wengi wao pia hata wale wadada wanaofanya kazi Arabuni wanatuma pesa za vichinjo vya mbuzi. Ustazi, naomba nichinjie, nitakase mambo yangu, nitakase familia yangu na maisha yangu kwa ujumla. Watu wengi pia wanatuma vichinjo Arabuni vya mbuzi. Mtu anataka achinjiwe mbuzi wawili watatu, kondoo wawili watatu, basi unamtakasia mambo yake kwa kichinjo. Vichinjo ni vitu muhimu sana, ni vitu vizuri sana. Kwa na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, mkitaka kusafisha mambo yenu na kutakasa mambo yenu, tumieni sana vichinjo. Lakini kichinjo sio kichinjo tu, unachinja zinagaiwa nyama, lakini pia unafanyiwa na dua inayoendana na kile kichinjo. Mambo yanakwenda kuwa safi na salama. Dua ile inakwenda kufungua kafara za vichinjo. Sio tu unatoa nichinjie nichinjie, hivyo vichinjo vya hivyo sio vizuri. Fanya vichinjo viambatane na dua ya kichinjo.
Wengi wametuma vichinjo lakini bila ya kufanyika dua maalum. Lazima ifanyike dua maalum ya kichinjo alafu ndipo ufanyiwe kichinjo, au kifanyike kichinjo alafu ndipo ije dua maalum. Kwa inshallah tujitahidi sana kutumia vichinjo. Hiyo ni shukrani mbele ya Allah tunaitoa kwa ajili ya kupata kile ambacho tumekiweza kununulia vichinjo. Basi Mungu utaona atakavyokububujishia mashukrani yake, atakushushia kheri zake na atakuletea baraka zake katika mali zako, katika biashara zako, katika kazi zako na katika mambo kadha wa kadha. Sasa biidhnillahi alkarim, naomba sasa unisikilize vizuri kwa umakini katika ile jina la Ash-Shakur. Yoyote yule ambaye atakayejitahidi kusoma jina hili la Ash-Shakur, soma dua hii ya jina hili, basi kwanza itakwenda kudumu mali yako. Ukisoma jina hili mali zako zitakuwa ni zenye kudumu, haziwezi kuisha wala haziwezi kuporomoka mali zako, mali zako zitadumu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukidumu kusoma jina hili la Ash-Shakuru kwa utaratibu wake ambao tutakaouelekeza, basi kitadumu kipato chako na zaidi pia vile vile kitazidi kuongezeka. Yaani kile unakipato unachokuwa unakipata mara kwa mara kitakuwa hakishuki, kitasimama pale pale, na zaidi ya hapo kipato chako kitakuwa kinakwenda juu, sio kushuka chini. Hiyo ni aina ya pili ya jina hili Ash-Shakuru. Jambo la tatu, ukidumu katika kulitumia jina hili Ash-Shakuru, utalinda mali zako zisiibiwe hovyo hovyo. Yaani kama una duka, una biashara zako na una mali tofauti tofauti, basi inakuwa ngumu kwa wale wafanyakazi wako kukuibia ibia hata kitu kidogo tu, watashindwa kukuibia kwa sababu mali yako inakuwa ina ulinzi wa Mungu, na wao wanakuwa wana wasiwasi. Mtu hata kuiba kitu kadogo anashtuka, anakuwa na wasiwasi, anashindwa. Lakini yote haya ni kwa sababu Allah ndio kaweka ulinzi katika mali zako. Kwa hiyo ukidumu kulisoma jina hili Ash-Shakuru, Mungu atakuwekea ulinzi uliokuwa barabara kabisa madhubuti katika mali yako. Lakini pia ukidumu kulisoma jina hili Ash-Shakuru, Mwenyezi Mungu atakufanyia kukuongezea riziki yako kwa wingi kabisa. Mungu atazidi kuikithirisha riziki yako mara kwa mara, itazidi kukithiri, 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 kukithiri. Riziki yako itakuwa inaongezeka kila kukicha. Lakini pia ukilisoma jina hili katika mifumo yake, pia itakusaidia kukuondoshea maumivu katika mwili, michoko katika mwili, uchovu katika mwili na aina fulani ya maradhi yanayofanana na hayo, ulegevu katika mwili, basi utakwenda kuondoka kwa kutumia jina hili Ash-Shakuru. Ni jina muhimu na ni jina linalostahiki sana kwa mtu kuweza kulitumia ili kuondosha mikosi, nuksi na mabalaa, pamoja na kuweza kuondosha aina ya matatizo mbalimbali katika mwili wako. Sasa basi, jina hili linatumika vipi? Jina hili utumikaji wake ni kwamba utalichukua jina hili, kwanza kabisa utaswali rakaa mbili, rakaatain, lakini taimu iwe ni nyakati ya usiku. Swali rakaa mbili, lakini wakati wa usiku, usiku kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 9. Majira haya ndio majira mazuri ya kuweza kuswali rakaa mbili. Utakwenda utaswali rakaa mbili, kisha rakaa ya kwanza utasoma alam nashrah laka sadrak, na rakaa ya pili utasoma inna anzalnahu fi lailatil qadri. Kisha baada ya kuzisoma hizo aya, ile sujida ya mwisho katika ile rakaa ya mwisho, hapa namaanisha alam nashraha, yani baada ya kusoma suratul Fatiha, alafu ndio utasoma suratu Nashrah, alafu rakaa ya pili baada ya kusoma suratul Fatiha ndipo utakwenda kuunganisha na inna anzalnahu fi lailatul qadri, yani fi lailatul qadri, yani suratul qadri. Kisha baada ya hapo ile sijida ya mwisho utakayokwenda kukaa, ile kitako cha sijida ya mwisho, ile sijida ya mwisho, utakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu na kumueleza shida zako kuhusiana na jina la Ash-Shakuru na kuzidi kumkazia, ya Allah nizidishie kheri na baraka kupitia jina hili la Ash-Shakuru. Kisha baada ya hapo sasa, kitakachofuata Utarudi katika sijida yako, utatoa salamu, na hapo sasa ndipo utaanza kulitumia jina la Ash-Shakur kwa kutumia neno ya Shakur. Utaanza Bismillahirrahmanirrahim, ya Shakuru ya Shakuru ya Shakuru ya Shakuru ya Shakuru ya Shakuru. Mara ngapi utaisoma ya Shakur? Mara 526 kwa mujibu wa idadi yake. Kisha ukishamaliza mara 526 utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara ngapi? Naye utamsalia Mtume mara 313. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Kwa hiyo utamsalia mara 313. Baada ya kumaliza hapo sasa utaendelea na uradi huo kila baada ya swala. Ukishaamka swala subuhi utaswali, alafu utasoma uradi huo, utasoma hivyo hivyo na kisha unaweka nia zako. Ikiwa ni wakati wa dhuhuri, ukimaliza kusali, sio muda mrefu sana, ukisoma haya majina pamoja na kumsalia Mtume ni muda kama wa dakika 15 20 utakuwa umemaliza, unakwenda kuendelea na kazi zako. Ukiswali swalatul asri utaweka kikazi kidogo kwa kusoma dua hili, unakwenda kuendelea na kazi yako, na magharibi pamoja na isha. Lakini itapendeza sana endapo utakuwa uko na tasbihi, lakini tasbihi nzuri ni ile tasbihi ya kubonyeza ambazo sasa ndugu zetu watu wataalam wameamua kututengenezea tasbihi za kubonyeza ili tupate kuwa na mahesabu mazuri yasiyopotea. Kwa hiyo utakwenda kufanya dua yako katika ile tasbihi yako ya kubofya, na kisha ukishamaliza hapo utapata idadi yako 313. Pia swala za Mtume utakuwa umekamilisha idadi yako vizuri kabisa na mambo yatakwenda safi na salama. Kwa kuyafanya hayo utasoma kila swala hivyo kwa utaratibu huo, lakini utatumia njia hii kwa muda wa takribani mwezi mmoja, ambazo ni sawa na siku 30. Kwa uwezo wa Allah, kwa kuyafanya hayo, basi siku zitakazokuwa zinafuatia sio lazima ufanye kwa kuambatanisha. Unaweza ikatokea ukafanya, ikatokea hujafanya, lakini elewa kwamba utakuwa umeweka udhibiti mkubwa katika mali zako, ulinzi na maanisha mkubwa katika mali zako, utadumisha kipato chako, utalinda mali zako, utaongeza riziki yako katika mali zako, na utakuwa una kheri ya kuondokewa na aina ya maradhi ya maumivu ya mwili, aina ya maradhi ya michoko pamoja na uchovu uliokuwa wa halali na usiokuwa wa halali, ule wa kishirikina na kichawi. Kwa kuyafanya hayo, kwa uwezo wa Allah, mambo yako yatakuwa safi na salama, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusimamia katika kuyatekeleza haya. Inshallah, kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Kwa yoyote mwenye swali na mwenye chochote kile, tunaweza tukazungumza kupitia nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Lakini pia tunaomba tukupe ombi ambayo tunalileta kwenu ni kwa wale ndugu zetu ambao Allah amewajalia vifaa vya urekodiji. Tunahitaji vifaa vya urekodiji, lakini usihangaike kutaabika na kutafutia kamera. Basi ikiwa huna uwezo huo wa kutuletea kamera, sisi tunaomba tufanyie utaratibu tupate simu tu yenye uwezo wa kurekodia, simu tu yenye uwezo wa kurekodia, simu ya mkononi ambayo inaweza ikarekodi vizuri video zetu. Kwa kuyapata hayo, biidhnillahi alkarim, utakuwa umetusaidia na umetuokoa. Popote pale ulipo unaweza ukatupatia, hata kama uko nje ya nchi unaweza ukatutumia kwa njia ya DHL au kwa njia ya kumpa ndugu yako akatuletea simu yenye uwezo, angalau inaweza kuchukua GB kubwa ya kuweza kuweka vitu vingi, video nyingi, na ramu ya kuweza kufanya kurusha video kwa wepesi zaidi, na kamera nzuri kabisa ya kurekodia. Kwa hilo biidhnillahi alkarim, insha Allah Ukilifanya hilo au yoyote atakayeweza kulifanya hilo juu yetu sisi katika chaneli yetu, basi tutachukua dhima ya kumsomea dua yeye pamoja na familia yake kwa uwezo wa Allah. Tunahitaji simu tu yenye uwezo mzuri wa kufanyia video zetu inshallah. Kufikia hapo inshallah, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia al-Maruf Uncle K At-Turiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.